Mkutano wa mabunge ya Jumuiya ya Madola unaendelea kufanyika kisiwani Unguja, ambapo hii leo mada mbalimbali zimejadiliwa ikiwemo nafasi ya mwanamke katika uongozi. Miongoni mwa mada zilizochangiwa na wajumbe wengi ni mada ya vijana wanaohama kwenye nchi zao kwenda kutafuta ajira katika nchi zingine. Swali hapa ni je, watafanikiwa vipi vijana hawa hali ya kuwa hakuna usalama wao kwa baadhi ya nchi?
Na wabunge wameonyesha hisia zao kwamba kama kweli sisi Waafrika tumefikia mahali tunabaguana sisi wenyewe kwa wenyewe na kuwaua Waafrika wenzao ni jambo baya sana. Kwa hiyo kama wabunge kutoka Bunge la Jumuiya ya Madola, tunapokwenda sasa kwenye nchi zetu ni kuhakikisha kwamba ni kwa jinsi gani tunawahimiza vijana wetu, lakini pia kuangalia ni kwa jinsi gani sasa kama Afrika Kusini viongozi, hasa viongozi kuona kwamba wanahakikisha wanasimamia mauaji haya ili yasiendelee, kwa sababu wanaoumia ni vijana wenzao kutoka katika bara hili la Afrika. Tumeona vijana wakiuawa, wakichomwa moto na Waafrika wenzao. Kwa hiyo kwa kweli wabunge wameonyesha hisia zao na kukemea jambo hili ambalo limekuwa likitokea mara kwa mara. Na ni siku tatu tu pia zilizopita tumeona kwamba wamevamia maduka, wanaiba vitu, lakini pia wanaharibu mali za Waafrika wenzao. Sasa kama Waafrika tunaanza kubaguana sisi wenyewe kwa wenyewe, maswali ya wabunge yalikuwa ni kwamba tunaelekea wapi?
Viola Motsumi ni mbunge kutoka jimbo la Kaskazini Magharibi ya Afrika Kusini. Anasema,
I think we must give both government to discuss in order to find that what is happening currently in the But at the end, we belong to one continent, which is Africa, and Africa, and we need each other, and our unity is very imperative.
nafikiri tunatakiwa kuwapa nafasi viongozi wa serikali wajadili kuhusu suala hili lililopo kwa sasa na kulitafutia ufumbuzi. Mada nyingine zilizojadiliwa ni pamoja na nafasi ya mitandao ya kijamii katika siasa iliyowasilishwa na mwakilishi wa jimbo la Kusini Unguja, Simai Mohamed Saidi.
Tumekubaliana kwamba teknolojia ina mpango mkubwa sana katika mabunge yetu, na sisi kama Baraza la Wawakilishi tuanze kujipanga. Na moja niseme ambayo ni muhimu sana ambacho sisi kama baraza tunahitaji sasa hivi ni kuangalia ni jinsi gani tuweza kuingiza taarifa. Kwa mfano, mwakilishi anapochangia au mbunge kutoka katika hotuba ya waziri au kushauri serikali, anahitaji awe na taarifa na dhana zote za kutosha. Na maana kama anataka kuangalia bajeti ya miaka 10 nyuma, anatakiwa na kidubwasho pale mbele yake, akibonyeza taarifa za miaka 10 zinakuja mbele yake ili atimize majukumu yake katika uwakilishi wa wale wananchi. Na hayo ndio mabunge yetu mingi huko Ulaya yanapokwenda. Sasa naamini na sisi kama mabunge yetu Jamhuri ya Muungano na Baraza la Wawakilishi Zanzibar tuanze kujipanga jinsi gani zile taarifa za zamani ambazo ziko juu mwakilishi au mbunge anahitaji katika kutimiza majukumu yake, hasa katika masuala ya statistics.
Kutoka Zanzibar, Swaumu Mavura.